Kwa zaidi ya mwaka mmoja hadi sasa, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 wamekuwa wakitwangana kila siku wilayani Rutshuru tangu Disemba 2021, eneo la Runyonyi, silaha nzito nzito kutumiwa na kusababisha maelfu ya wakazi kuhama makazi yao kuhofia maisha na kusababisha shule, biashara na baadhi ya vituo vya afya kufunga na hata wakulima kuacha mashamba zao. Wilson Jean Nepon ni mwalimu wa shule wilayani Rutshuru, alilazimika kuhama makazi yake ya Rutshuru na kwa sasa yuko katika mji wa Goma akiwa hafahamu wapi wanafunzi wake wapatikana kwa sasa.
Kiukweli tatizo ambayo inatokana na vita vya M23 ni matatizo ni mengi sana. Sababu kwanza mimi mwenyewe ni mwalimu, nimekimbia maeneo yangu toka Rutshuru, tumeacha wanafunzi, tumeacha walimu wenzetu ambao walishindwa jinsi ya kukimbia, na sasa hivi imekuwa miezi mitatu masomo hayapo. Wanafunzi wamekimbia maeneo mbalimbali kama vile nimekuwa tanguliza pale mbeleni, kama walimu pia wamoja wamekimbia na wengine wamebakia. Nikusema sasa miezi mitatu hivi hatusome, hatufundishe wanafunzi na hatujui tutamaliza hii mambo namna gani.
Mapigano inayosababisha makazi ya watu kushambuliwa na kuharibiwa na bomu kutoka pande zote wakati wa mapigano, kama katika kijiji hiki cha Rugari kinachopatikana kaskazini mwa mji wa Kibumba, kilomita zaidi ya 30 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako siku zilizopita kulishuhudiwa mapigano makali iliyosababisha watu zaidi kuhama nyumba zao na kukimbilia katika kambi mbalimbali kama hii ya Kanyaruchinya, ambako tumekutana na mama huyu Mukeshima na Harriet akiuza pombe ya asili kwa wakimbizi wenzie akiwa na mtoto mikononi.
Ninaujisha pombe, nilitoka Kibumba, vye nilikuwa navyo vyote nilivitupa kule. Kufika hapa nikiujisha himangwehe nilikimbianaka. Sasa niliujisha yote, nikirangura kabido kamandale na kakarigazoki. Sasa nilimaliza nikitupa vyangu vyote kule, tukikimbia juu ya M23 na vyetu vyote tushavitupa, kwa leo hatuwezi fika tena mu vyetu.
Hii ni kambi ya Kanyaruchinya inayopatikana kaskazini mwa mji wa Goma, ambako kuna wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Rutshuru, Rugari, Kibumba pamoja na milima yenye sisi, wote wakilalamikia hali ya njaa inayoendelea katika sehemu hii. Baadhi yao wakiwa wanawake na watoto wamesema kwamba wanachokihitaji ni amani ili waweze kurudi nyumbani, kwa sababu muda mrefu hivi sasa wanaendelea kupitia hali ya matatizo.
Mie nikirudi kunyumba mimi sitafuta tena maisha. Jiona mtoto iko nalia, nishakosa maziwa ya kumunyonyesha. Sina tena maziwa. Siku nilikuwa kwangu nilikuwa piga maharagi, mimi nakunya msururu, mimi nafaa nini? Mimi najigusia mu vyangu. Sasa hapa njali na tatu mimi nazipenda turudie kunyumba.
Vita vinavyosababisha maisha magumu katika miji, vijiji na mikoa mbalimbali hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chakula ikipanda bei na bidhaa nyingi pamoja na dola za Marekani ambazo ndizo pesa zinazotumiwa kila mahali hapa jijini, wanaoteseka zaidi wakiwa ni watoto na wanawake na kwa sasa vijana.
Ubinafsi inaniuma sana, inaniuma sana. Na ingekuwa alafu jukumu tena la serikali yetu ya DRC kutusaidia sisi wanawake ili kukomesha vita. Sababu sisi wanawake tunakuwa sana sana wahanga wa vita. Tunapoteza watoto wetu, tunakuwa wajane kupitia vita. Tunakuwa na yani hali zote zinakuwa mbaya zinafikia kwa mwanamke. Utakuta hata ujeuri fulani fulani unaweza kufikia mwanamke katika hiyo makambi. Yani serikali yetu ingejitahidi juu chini ili kukomesha vita hiyo na amani iweze kurudi.
Vita vinavyoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 imepelekea watu wengi kuhama nyumba zao. Ni kama waandishi wa habari ambao wameacha vituo vya redio na kukimbilia katika mji wa Goma. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyaruchinya.